Ndio tuhangaike, ndio fea ipande, ndio bidhaa yote ipande. Nimemwambia Kasongo juzi, wewe Kasongo, nimekupatia ilani, nimekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta. Usipofanya hivyo, tutatoka barabara, tufunge Kenya, Kenya isimame. Harambee! Harambee! Nikimwambia tutoke barabara, mtatoka? Tusimamishe Kenya mpaka Kasongo apunguze bei. Huyu Kasongo ndio mwenye kuiba pesa ya mafuta, si ndio? Ya mwisho nimwambie Kasongo, wewe umezoea, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe Kasongo umezoea kutuma wakora kwa mikutano yangu, kutuma askari wanipige na risasi na tear gas. Mimi nataka nikuambie, enough is enough. Enough is enough. Mimi nakwambia nikiwa hapa, ukiharibu mkutano yangu tena, ukija hutakubaliwa kuzungumza hapa nyumbani. Neguo ciaigana na cieka atia? Ciaigana na cieka atia? Wewe Kasongo umetubeba ufala. Sisi tulikuchagua, ulikuja na Biblia, kumbe ulikuwa wewe ni chui, umevaa ngozi ya nini? Umetugeuka, umetusaliti, umechukia jamii yetu, unatuita wa kabila, umefuta watoto wetu kazi, umeharibu biashara, unataka umalize jamii. Na mimi niseme, shida ya sisi hapa mlimani ni adui wa jamii yetu, ni wasaliti ya jamii wetu. Nataka nitangazie jamii, adui mkubwa, msaliti mkubwa wa jamii ya Wakikuyu ni Kimani Ichung'wah, ndio msaliti mkubwa katika jamii yetu. Msaliti wa pili ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hawa viongozi wawili ndio wanatumiwa na Kasongo kuhangaisha jamii yetu. Na mimi nimetangaza, hata hawa wakija mikutano mlimani wasipewe nafasi, kwa sababu ni wasaliti wa jamii. Neguo andũ aitũ? Neguo. Nauliza, huyu KJ aende asiende? KJ aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende?